Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi.
Unaambiwa jamaa, haya maisha yana chapa za uso, kama unajenga wajukuu utapata majuto. Huyo anaitwa Disaster. Tunaambia binafsi umeelewa nini? Jina langu naitwa Nodo Mills, yani NODOMILLS. Unyama unakuwa ni mwingi sana pale ambapo unapo subscribe, uka like na uka comment pia kupitia CMB Bright TV, au sio bwana? Leo kupitia Street Upcoming nipo katika mitaa yangu bwana, maeneo ya makumbusho. Nimeweza kumfuata moja kati ya wasanii wanaweza kufanya vizuri sana katika area hii, na si mwingine bwana, anaitwa Manyota bwana. Unyama ni mwingi sana, tuendelee tukapiga na story tofauti tofauti hapa hapa kupitia Street Upcoming. Let's get it bwana. El punto. El punto. Hey, bwana tumekuvamia mwanangu, vipi mzee?
Kama kawa, unyama sana.
Sana. Bwana mtazamaji wa Street Upcoming, kama nilivyokuambia bwana, nipo maeneo yangu hapa ya makumbusho, tumeweza kumtembelea moja kati ya Bongo Superstars za kufanya vizuri sana katika area hii hapa, na si mwingine anajulikana kama Manyota bwana, sio bwana? Stay na mimi hapo mwanzo mpaka mwisho kupitia CMB Bright TV, niko naye nitapiga na story tofauti tofauti. Mzee, inakuwaje?
Bana, unyama ni mwingi sana.
Sana.
Sana, karibu sana.
Naona umepoa mwanangu.
Nimepoa, si unajua ndo mida yetu ya kupata aftari, muda bado kidogo tu hapa.
Hivi kwa nini wasanii lazima wapoe sana?
Inabidi upoe kidogo, si unajua, si unakuwa msanii afu unakuwa upoi na kuwa inabidi uwe mnyamwezi kidogo.
Au sio?
Yeah.
Mwanangu Manyota, mnifungulie kwanza kipindi hapo kwa kunipigia katika goma lako ambalo unajua kabisa liko trending sasa hii.
Yeah. Yeah. Bana, wananiita MOLOVE-MANYOTA na hii ngoma kama ushawahi kuisikia TikTok inasumbua vibaya mno, inaitwa Wanawake, si ndio? Bana, hii ni ngoma yangu, kuna wengi wanaijua inasumbua sana pande za Kenya huko, lakini watu hawajui ni nani. Manyota ndo mimi, au sio? Shida mapenzi, ukipenda utaumia, unayempenda kijua atakukimbia, na moyo nao kipendo unang'ang'ania, ta usipopendwa uchoki kusubiria, unayempenda kupendi kumbana wake, unayemtaka kutaki kumbana wake huyo. Bana, ngoma yangu inaitwa Anawake, iko all digital platform zote. Yeah.
Kwa nini anawake mwanangu?
Ya asilimia nyingi bana, unajua mapenzi yalivyo ni kwamba yule mtu ambaye unampenda na yeye ana mtu wake ambaye anampenda. Ya ko unampenda na yeye ana wake ambaye anampenda. Unampenda wewe ile daima mpaka dunia inaisha hii.
Yaani unampenda hawezi kukupenda, kwa nini?
Hawezi kukupenda hata iweje. Labda atapenda hela zako ila hawezi kukupenda. Unayempenda kweli kutoka moyoni hawezi kukupenda.
Mbona kaa pagumu hapa? Wewe naye mwanangu mtazamaji, kama una check right now kupitia Street Upcoming, tuambie anavyotuambia bwana mzee Manyota kwamba eti unayempenda hawezi kukupenda. Kwa nini umeamua kuandika wimbo kama huu?
Unajua mapenzi, maisha ndo mapenzi, mapenzi ndo maisha. Unajua ko ni vitu ambavyo tunaviishi. Nishakuwa na wapenzi wengi, ko nishachunguza anayenipenda mimi vipi nampenda. Mimi washanipenda wanawake tuseme ambao ishe kunitongoza tuseme hata 80 tuseme wanafika. Manyota mimi hapa. Lakini yale ambao washe kunitongoza kuniambia wananipenda, yani wanalia.
Walikuja kutongoza wenyewe.
Lakini katika 80 yote hawezi amini, hamna hata mmoja ambaye mimi nishaye kumpenda. Na ni wazuri vibaya mno. Lakini unakuta tu moyo yani. Lakini unakuta sasa mimi naweza ananipenda anaweza kawa ni pisi kali, au sio? Mimi moyo wangu unamkataa, si ndio? Lakini mimi nayempenda anaweza kawa ni wa kawaida tu, lakini nashangaa ananivimbia. Naona vipi ananivimbia wakati mimi kuna pisi kali zinanitafuta, unajua eh?
Kuna mada zinanitafuta. Zinalia sana.
Ananiona mimi nimemshikia kiuno wema, haogopi, unajua? Lakini bado anachukulia poa tu. Kwa hiyo iko hivyo kwamba unampenda, akupendi hata iweje.
Una ngoma ngapi ambazo shaziachia mwanangu?
Bana, mimi na ngoma nyingi ambazo nishaziachia, ziko nyingi sana. Okay, ukiingia YouTube ukiandika MOLOVE-MANYOTA unapata ngoma kama zote. Kuna ngoma inaitwa Da, si Aibu, si nini. Ngoma ziko nyingi sana, lakini ambayo imefanya vizuri zaidi na ambayo imeweza kunitambulisha ni hiyo ambayo inaitwa Anawake.
Wanawake.
Yeah.
Bwana Manyota, una management inaweza kusimamia muziki wako?
Mimi sina management, lakini na watu ambao wananisupport, unajua? Nasapotiwa na mtaa.
Cha imekulea.
Yeah, nasapotiwa na mtaa, lakini nashukuru kwamba wanangu wanafanya vyovyote kuona kwamba Manyota anasogea.
Ya malengo.
Yeah, unafikia malengo.
Wadau, comment zikoje huko kwa zawaja katika kazi zako za kuzifanya? Watu ambao ile mwanetu hatari sana au ndio ile mwanangu sema unazingua, fanya hivi fanya hivi, maelekezo kama yote.
Unajua watu wako wa karibu wakiona kwamba watu wa mbali wanakukubali, hata watu wa karibu watakukubali, unajua. Lakini ukitegemea kwamba mimi nifanye kitu, sikiliza mwanangu ngoma yangu mpya, hapana. Mimi nilichokuwa nafanya, nilikuwa nikifanya zangu kazi, napambania kazi iende. Wale wanangu wa mtaani, au sio, wanakuja kusikia tu. Kwa mara mwanetu ananipigia simu, kuna ngoma inaiti TikTok mwanangu. Kuna mshikaji kaimba na sauti kama kwako, jipange mwanangu, unajua. Nyimbo vipi hiyo? Kwenda kucheki nyimbo ni ya kwangu, unajua, lakini wanajua kwamba huyu mwanetu tuko naye hapa Goma, kwa nini liiti kiasi hicho? Sababu mpaka sasa hivi amejirekodi watu 40,000. Clip 40,000 kwenye akaunti yangu TikTok, anawake, unajua, sio swala dogo. Na ukiangalia YouTube yangu mimi ilikuwa ndogo tu, lakini mpaka sasa hivi na viewers 140,000. Au sio? Kenya huko redio za Kenya wanaipiga, walikuwa wanajua mimi ni Mkenya, unajua. Ya, kwa ndo maana TV mbalimbali ilivyoona ngoma imeenda na supportiwa. Management zilijitokeza, lakini management ambao walikuja alikuwa yuko ni mtu ambaye yuko busy, ni mtu wa madini, unajua, leo yupo kesho hayupo, na muziki haitakiwi watu wale wa kupotezeana muda, unajua kila kitu maisha ni muda, ujue. Sisi tushaaso sana mtaani, unajua. Kwa unapopata nafasi kwamba watu wamekuelewa Tanzania, haitakiwi upoe tena. Unataka kuona kwamba Manyota ametoa wanawake, nini kinafuata. Wewe unaponikuta kwenye nafasi ambayo watu wamenipokea, alafu wewe unaniweka tena benchi, mimi nakuwa inanikata na sioni kama ni mtu ambaye unahitaji kipaji changu kikue, unajua. Kwa mtu anakuambia bana, inabidi tukae kidogo. Interviews zilikuwa zinakuja nyingi, unajua, lakini stopisha kwanza hizo interview mpaka tuingie mikataba nini. Lakini wasubiria zile siku za kuingia mikataba, mtu hayupo, yuko si Kenya, na kutumia picha tuko kwenye ndege, mimi inanisaidia nini? Nikirudi si akirudi siku moja tu kimcheki, basi vipi, simu apokei. Kwa hiyo naomba management ambayo inajitokeza ikiona msanii amefanya kitu kizuri, sio ile management tu ya upepo kwamba kwa kuwa udogo na amefanya kitu ambacho kimeenda viral basi ndo nijifanye kwamba nataka kumsimamia ya kuja kujifanya, unajua ile inakuwa inatukata sana wasanii, kwa sababu kuna watu ambao mimi walinifuata nihitaji kunimanage, lakini nilikuwa nishapata huyo mwingine nikawa na wakataa, unajua. Na sasa hivi kuwarudia tena inakuwa ni ngumu, kwa sababu yule ambaye ulimtegemea ulimwamini kwamba atakusupport yuko busy, na siku zinaenda, mtu anakuambia atakusupport miezi 6, hamjafanya kitu chochote, unajua, na ngoma inaenda, sio kweli, unajua. Kwa hiyo na kwa wasanii natukata sana. Kwa naomba management ambazo zinajitokeza kumsupport msanii yoyote, sio mimi tu, hakikisha kabisa kwamba kama mtu hutaki kumsupport usimpotezee time, usimpotezee muda, kwa sababu sisi wenyewe tumetoka mbali. Kama mimi nimetoka Kigoma, ujue, kuja kupambana kutafuta maisha, unajua. Siimbi kwa sababu tu wewe unisikilize na useme unajua kuimba, pana naimba nipate mafanikio, nikomboe familia yangu, unajua. Na kwa unaponipotezea muda inakuwa inanikata sana. Yeah.
Wasanii wa Kigoma bwana wanataka ku take over Tanzania hii. Wake kuna King, kuna Mondi na kuna Manyota. Unaonaje washikaji? Kwa sababu wanawekewa sana competition. Ingawa wao hawasemi kama wana compete, kama Alikiba na Diamond nani mkali. Wewe mambo hayo wewe unaonaje mambo ya bifu bifu yanafanya muziki wetu unakuwa au muziki wetu unazidi kudrop?
Bana, mimi nachojua kwamba beef haikuzi muziki, lakini competition inakuza muziki. Kwa ile competition kwamba Kiba na Mondi nani mkali, ile ni nzuri sana. Kwa hata mimi natamani baadaye ifikie kwamba Manyota labda na Ibra nani mkali, unajua? Kwa hiyo natamani hivyo. Competition kama hizo sio ugomvi, lakini competition nani mkali inakupa chachu ya kufanya kazi nzuri. Kwamba Mondi kaachia kazi, Kiba anasikia kwa nini huyu ngoma inaiti mtaani, kwa nini mimi ya kwangu? Kwa naye anafanya kazi kali ili competition tupate pesa, sio competition ya ugomvi labda ya nini, hapana. Kwa hiyo competition kwenye muziki ni kitu ambacho ni kizuri sana sana na kinakuza sana muziki. Kwa hiyo hata ukitaka kuangalia, angalia before ya ugomvi wa Harmonize ya Kiba Mondi, angalia game ilivyokuwa, lakini angalia sasa baada ya kusema kwamba nani mkali kati ya Kiba na Mondi, angalia muziki ambavyo umekuwa. Yeah, kwa ni kitu kizuri sana.
Ona muonaje Harmonize sasa anavyotoa vijembe kwa mzee baba, japokuwa tunasema ndio nakuza mziki, lakini jamaa kadelewa pale vile vijembe, yani kama wewe mwanangu unaonaje kwa jamaa jinsi anavyofanya vile?
Yeah, unajua siri ya mtunga jueni kata. Kwa sisi tunamjua Harmonize nje, unajua hatumjui ndani. Kwa wale, unajua muziki huu Mziki ukishaingia ndo unajua kwamba kumbe mziki uko hivi, unajua. Kuna kitu wewe unaweza ukawa unaona jamaa wanatukanana nini, kumbe akikaa baadaye unapiga story kama mimi hivi. Ila mwanangu umeniua mwanangu, zile unajua zile.
Bwana yani.
Lakini ndo biashara unajua. Kwa hata Harmonize na Mondi sawa, kunaweza ukawa na tofauti, lakini mimi siamini kama Harmonize anamchukia Mondi kwa sababu yeye mwenyewe lazima akumbuke before ya kuwa pale alipo, unajua ameshaaso sana. Unajua mimi namfahamu Harmonize before hajafanikiwa, hajatoka, lakini alikuwa kwa producer mmoja anaitwa Minyo Masonge. Pia huyo producer mimi mwenyewe alikuwa gani producer wangu, na ngoma kibao za Harmonize kipindi hicho, unajua kabla hata hajaenda BSS, kaenda BSS ameforce nini na nini, na Minyo Masonge alimkatalia usiende BSS bana, bado unajua. Lakini Harmonize ninachompenda alikuwa ni mtu wa kuforce. Mimi naenda kaondoka hajaaga, unajua. Lakini alivyorudi kwa amemkata, lakini ni mtu ambaye sio wa kukata tamaa. Kwa amepambana mpaka pale alipofikia, unajua kamwongekea Mondi amefanikiwa. Kwa sidhani kama namdharau, najua yeye mwenyewe anakumbuka kwamba Blaza amenisupport vipi, na bila Mondi sidhani kama Harmonize labda angefanikiwa, lakini asingekuwa Harmonize huyu ambaye sisi tunamtizama, au sio? Ambaye imekuwa chachu ya kusema kwamba kumbe mziki una mafanikio, unajua. Kwa sidhani kama Harmonize anamchukia, na namshauri tu kama labda kuna kitu alimkosea, lazima ukumbuke kwamba je, kosa ambalo mimi nimekukosea na wema ambao nimekutendea, je, viko sawa? Kwa mimi naona Harmonize kwa Mondi, Mondi ana mema mengi kuliko mabaya. Ya, kwa Harmonize pia hicho kitu natakiwa kukizingatia kwa sababu na yeye kuna watu ambao amewachukua na wasaidia. Ya, kama Ibra unavyomuona. Kwa hiyo hatajisikiaje Ibra ameshakuwa mkubwa alafu amchukulie poa yeye wakati yeye ndo kafanya kila kitu, sisi tumemtambua Ibra. Ya, kwa hizi zingine za wasanii kuwazingua watu ambao wanawasaidia inakuja kutuharibia mpaka sisi. Unakuta mtu unafanya vitu vizuri, au sio? Lakini mtu anasema da, mangu ngoma yako kali sana, au sio? Na una muonekano mzuri kwa sababu mimi naimba, nacheza, nafanya kila kitu, au sio? Nakwambia lakini nyinyi wasanii nyinyi mnanyenyekea before ya kutoka, mkishafanikiwa nyinyi mnakoga mbogo sana, mnatusahau, unajua. Kwa hiyo natuharibia sana. Mimi nishakutana nao sana sana, au sio? Sababu hiyo ngoma yangu mimi alinicheki mpaka Adam Juma. Alijua sijashuti anawake, kanipigia simu, sijui hata namba yangu alitoa wapi, ila kanipigia tu, nani Adam Juma, 1 2 3, ngoma umeshashuti? Ilinikata sana, niambia ngoma nimeshashuti, afu nilikuwa nimeshaipandisha. Nilipandisha YouTube. Nikamwambia blaza, kwa ukubwa wako mimi ngoma mimi nafuta video. Lakini sasa blaza, unajua na yeye ana hekima, au sio? Kwa sababu yule alionifanyia video ya wanawake alipenda ngoma, mimi sikumlipa chochote. Alipenda ngoma kwamba ngoma ni kali, ngoja nikusupport uende wapi? Mjini, anaitwa Director Moon. Kwa Adam Juma kaona, so huyu atajisikiaje huyu ambaye
Ameshoot, amepoteza muda.
amefanya hii video atajisikiaje? Kwa Adam Juma akaniambia, Manyota, fanya ngoma zingine utanitumia. Na kuna idea zingine Adam Juma anaweza kunipigia simu, bana na idea 1 2 3, vipi unanisikiaje? Anaimba ujue yule. Anarekodia kidogo hapa. Sikiliza bana, idea kidogo hapa, unaweza kufanya hivi, fanya hivi. Kwa na juzi nimefanya ngoma nimemtumia, akaniambia ngoma kali, ngoja tuangalie uwezekano tutashuti. Kwa nashukuru sana kuona watu kama hao unafanya kitu na appreciate.
Mwanangu, katika kiki ambazo ulienda nazo sana duniani, au sio? Maana ile swali ile mwanangu la kibabe sana. Kusema kwamba unataka kumpatia mimba Wema Sepetu. Idea ilikuwaje mpaka uliwaza nini mpaka kusema kitu kama kile?
Kwanza lazima ujue kuna mapenzi afu kuna kiki. Ile haikuwa kiki, ile ilikuwa ni mapenzi. Ndio maana tukiingia YouTube kuna nyimbo ya kwangu mimi na miaka 4 nimemwimbia Wema na ina video kabisa.
Wema Sepenga.
Nimemwimbia Wema Sepetu na miaka 4. Na wakati namwimbia hapo wanangu wananiambia, mwanangu wewe utafungwa ujue Wema mtu mkubwa unajua. Unaimba unaweka mapicha yake mpaka ndani sijui nini na nini na nini, unajua atakuzingua afu wewe huwezi kuonana na Wema wewe. Wewe unaishi Tegeta wewe uonane na Wema?
Shit kama zote.
Shiti kama zote. Nishauziwa sana na namba za simu za Wema za uongo. Mwana anakwambia na namba ya Wema. Vipi una 20,000 hapo? 20,000 ni baridi mwanangu. Nampa 20,000 kumbe namba ya uongo. Unacheki ukiangalia WhatsApp picha ya Wema. Kumbe shatengeneza mchongo, amechukua picha ya Wema ameweka pale. Sasa nashangaa Wema gani ananiambia niko Sinza eti gari yangu imeisha mafuta, nitumie sijui 40,000. Wema kweli anaweza kaniambia michongo hiyo? Anashangaa sasa, ngoja, 40,000 basi sio kesi. Mimi nachukua napiga video call ili nione tu kama ni yeye natuma. Sasa video call inakatwa, si nipigie video call, si niko na mama, si ni nani, ambia mimi nataka nikuone tu afu nitume, unajua?
Kumbe hizo zikawa ni mieusho, lakini nikapambana. Unajua mtu kama unampenda, kama umsemei mabaya, hamna mtu ambaye hapendi kupendwa. We ndugu yangu, we kuna pisi anakufuatilia au sio? Miaka nenda rudi, unaweza kumchukia? Huwezi kumchukia. Mimi nimemwambia Wema Sepetu nampenda. Petimani wa Kuache alikuwa meneja yake, na Petimani wa Kuache ni mtu wake na karibu sana na Wema Sepetu. Martin Kadinda meneja wake. Mimi wote nishawafikia nikawapa ngoma, nyimbo, unajua. Wote washasikiliza, wote wanajua, sijui kina Glay hawa, wote namba zao wanayo wote na Wema, timu Wema wote wanafahamu, unajua kwamba wewe wenyewe wanaambia Wema ila yule mtoto unajua anakupenda, unajua. Wema sasa unajua akawa anaangalia, oh, nipenda kweli, kila sehemu anapoenda mimi nikawa nafika kwenye Happy Birthday sijui nimefika, unajua. Kwa mpaka akanikalili sasa, akanipenda, kwa akanipa namba yake, tukawa tunawasiliana, vipi, safi, uko poa, unajua. Hata hizi tuzo za juzi Arusha hizi alinicheka, ananiambia mimi niko busy, naomba nichekie matokeo huko yanakuwa yanaendaje, unajua. Kwa nachompenda Wema, sio mtu wa ku wewe Miss Tanzania, wewe una Miss Tanzania unaongea naye hivi kizembezembe, unajua. Miss Tanzania unapiga naye picha umemshikia kiuno, sio poa, unajua. Alafu kitu kingine kilichofanya kwamba Wema nione ni mtu ambaye ana roho nzuri sana kama alivyopewa jina lake. Kuna siku alikuwa na place Serena Hotel, unajua. Mimi nikafika pale, sasa unajua nywele zangu hizi huwa nafunga sana mnazi mmoja. Mnazi. Sasa pale kulikuwa na tata Serena pale. Alafu ndo amefika pale kapiga zake makeup nini, unajua. Alikuwa na issue yake ya wale wa Nigeria wale. Walikuwa na movie wanataka kutengeneza na Wema, si production gani, unajua sikumbuki vizuri. Nimefika pale sasa nataka Wema amekaa kama hivi, nataka nisogee kabisa, nimsogelee karibu. Interview ndio inaanza tu, nywele zangu zikazima taa bana ndani kule. Waandishi wa habari wote akanigeukia mimi, yani nikaonekana kama nuksi, mtu nampenda, nimekuja kwenye issue yake kusupport, unajua nimuone. Alafu mbona nimekuja kuharibu tena shughuli ya watu? Really niuma sana. Sasa hapa nikimbie nifanyeje, unajua? Waandishi wa habari wote wamejaa pale, wananiangalia mimi, wananiona mieusho, wana wamenuna nuna tu, unajua. Lakini Wema akumind wala nini, unajua? Cheki tu, usijali nini na nini, unajua? Wakarekebisha rekebisha taa pale. Ile ambayo nywele yangu ilizima haikuwaka. Kwa hiyo ikabidi waandishi wa habari wakawashawasha zile taa nini, unajua? Ndio hiyo picha ambayo nimekuonesha kwamba nilikuwa nimemkumbatia. Baada hiyo ni baada ya kutoka sasa, alikuwa hajanipa hata namba yake. Alivyotoka amemaliza place, waandishi wa habari wameondoka ondoka, mimi nikabaki naye sasa nikamfuata, unajua? Nia ya kumfuata ilikuwa ni kamuombe samani kwa kile kitu ambacho kimetokea. Kwa sababu haikuwa makusudi kwamba labda nilijua labda nywele zangu zikigusa taa itazima, unajua. Lakini nashangaa nilivyomsogelea anatabasamu, unajua. Kamshika mkono, akanipa mkono, nikaongea naye bana, nakupenda. Alafu haikuwa mara ya kwanza kumwambia hivyo. Ukimwambia nakupenda, nakwambia yani ni vizuri, mimi mwenyewe nakupenda pia. Mtu ambaye anakupenda hutaki kumchukia, unajua. Ko kapiga naye picha pale, nikamkumbatia nini. Kaambia bana, mimi nishangaika sana kuhusu namba ya simu. Nilikuwa na simu, ilikuwa simu mbovu mbovu tu, unajua. Simu imepasuka pasuka, sio kama hivi, simu imepasuka pasuka, nikatoa password nikampa. Nikaanza tu sifuri, nikaandika sifuri nikampa. Wanashangaa mwanangu akaandika namba. Wema kaandika namba kwenye simu yangu imepasuka hivi. Siamini, nikabipu kwanza hapo hapo, nikapiga kwanza hapo hapo. Kapiga nikaona imeita, nikaona asante Mungu. Kweli Mungu sio Asumani. Kila unachohitaji kinawezekana. Mtiti sasa baada ya hapo ni kwenye kuona sasa WhatsApp labda amenisave bana. Baada ya kutoka hapo mwaka mzima yani sioni, nashanga mbona sioni nani profile, mbona sioni status, mbona sioni, unajua hapo mimi natamani kuona hivyo vitu. Wema nakuaje, mbona sioni status zake? Sikumwendea hewani, unajua. Lakini ilikuwa inanikata, namtumia sana message, namtumia, kumbe Wema huwa anatumia message sana na watu wengi. Na siku anakuja nilimtumia picha yangu ambayo tulipiga wote, ndo akakumbuka, unajua, akasave. Nilikuwa natuma message ajibu, nikalalamika. Nikamwambia sio vizuri, nili screenshot zile message zote ambazo huwa namtumia afu ajibu. Unajua, nika screenshot afu nikamtumia. Hasa uzuri mimi naweza nilikuwaga namcheki asubuhi, naweza nikamcheki mchana afu nikamcheki usiku. Kwa hiyo hapo kuna muda ambao anaweza akawa ametulia. Usiku siku hiyo alikuwa ametulia, akaiona ile message yangu. Da, yani huwezi amini alichonijibu kilinifurahisha sana. Kaniambia usione kama ni nini, yani simu yangu kama hapa kuna message 3000, yani message ni nyingi. Kwa hiyo usione kama nakudharau, mimi najua unanipenda na mimi nakupenda pia, mimi siwezi kukuchukia, unajua.
Nikamwambia labda kama ni vibaya unavyoona nasema labda kwenye mitandao kwamba nakupenda, labda ni kitu ambacho upendi, unajua labda nakukwaza sana, kwa unaona hata nikikutafuta hivi huwezi kufanya nini? Huwezi kunijibu nini? Akamwambia hamna. Mimi sikuchukia hata kidogo, yani kuwa na amani kabisa nakupenda nini na nini, unajua zile. Kwa baada hapo kama amesave namba yangu. Huwezi amini mwanangu. Siku hiyo mwanangu mimi, yani mimi sinywagi pombe, au sio? Lakini siku hiyo mwanangu, siku hiyo nilikunywa Bavaria nyingi sana, Bavaria 3,300 nilikunywa nyingi sana, zileweshi, lakini nilipiga nyingi sana mwanangu, nyama choma pale mwenyewe niko peke yangu. Watu wanashangaa, mimi nikiangalia message tu hivi nacheka cheka mwenyewe, wana anaangalia jamaa malasa anavuta bangi nini, mbona nacheka cheka mwenyewe. Mtu akiangalia nielewe na kunywa Bavaria na kula mishikaki nacheka. Kumbe ni furaha tu Wema Sepetu ile kuona da, kumbe inawezekana kutoka kwenye wana ananiambia huwezi kupata namba, mpaka ananiambia kwamba usiumie, yani hizo message kutojibu ni kwa sababu tu natumiwa message nyingi, kwa hiyo nashindwa kuona kwa wakati. Wema Sepetu ananiambia mimi hivyo.
Anakuomba.
Oa, angu nilivimba kwanza yani.
Au sio?
Nikavimba hapo mwenyewe nikajichukulia kwamba unajua nikaanza kufikiria kwanza, Wema Sepetu alishakuwa na Monde, alishakuwa na Idrisi, hapa ananiambia mimi hivi wewe. Nikajiona na mimi tayari nishakuwa mwamba fulani hivi yani, unajua. Kwa hiyo Wema Sepetu bana, mimi tampenda mpaka kesho. Tampenda mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Alafu lile swala la kusema kuhusu kumpa mimba. Lile swala bana, mimi nilikuwaga namfuatilia sana Wema. Unajua sasa kuna interview ambazo nilikuwaga nazionaona Wema Sepetu kuwa naumia kukosa nini? Kukosa mtoto. Sasa unajua kitu kikiweka sana kichwani, hata ukilala ndotoni huwa kinafanya nini? Kinajirudia. Sasa ile issue ilivyokuwa inajirudia rudia, siku moja bana nikaota Wema Sepetu ujue anapenda afa anapenda mtoto wa kiume. Yaani anapenda apate mtoto alafu mtoto wa kiume. Ehe. Sasa nilipokuwa nafuatia zile interview Aunty Ezekiel mwenyewe kuna interview zake anaongea Wema Sepetu anapenda sana mtoto wa kiume nini na nini. Da. Kai inaniumiza nampenda afu hawezi kupata mtoto kwa nini unajua? Mimi naamini kwamba Wema Sepetu hamna kitu ambacho amemkosea Mungu kiasi hicho kwamba ashindwe kufanya nini? Kupata mtoto. Mimi naamini ipo siku Mungu atafanya nini? Atabless. Lakini siku nilivyolala sijui sasa ilikuwa ni kwa sababu tu ya kumhurumia na kuangalia zile nini, nikaota bana kwamba mimi niko na Wema kabisa, ninaona unajua Afa na mimba kabisa unajua, kajifungua katoto ka kiume unajua. Kwa sasa ile da kaona hii nikae nayo kweli, afu namkubali siwezi kukaa nayo kweli, ndio ikapelekea kuzungumza kwamba mimi ni mwanaume pekee ambaye naweza kumpa mimba Wema Sepetu. Unajua kuna wengine unajua ukishakuwa msanii kuna wengine wanachukulia tu kwamba bana ni kiki. Haya, mimi nisipozungumza kwenye vyombo vya habari kwamba Wema Sepetu nampenda, Wema Sepetu kwa ukubwa wake unadhani atajuaje mimi kama nampenda? Kwa sababu bila kufanya hivyo Wema Sepetu asingejua, bila kufanya hivyo namba yake mimi ningeipata wapi? Ingekuwa ni ngumu sana, au sio? Lakini safari ilianzia pale kwamba kwenye ndoto nilivyoota kwamba Wema Sepetu nimempa mimba, ikaanzia hapo mpaka kuja kupata namba, mpaka kuja kuwasiliana. Basi Mungu ajalie kwamba ile ndoto iwe nzuri zaidi na ije kutimia, na ndio maombi yangu ambayo yako hivyo.
Street upcoming. Yeah, man.
Nyama ni wingi. Vitisho vilikuwaje upande wako? Au kulikuwa hakuna vitisho kwa watu ambao wapo naye close sana Wema Sepetu?
Ya vitisho ilikuwa ni kwamba watu walikuwa wanachukulia ni kiki. Huu vipi mieusho, afu ule star mkubwa unasemaje unampa mimba, unajua kuna hizo. Kwa hiyo sasa, lakini ninachoshukuru kwamba Wema kuna siku kabisa waandishi wa habari ilikuwa happy birthday ya Gigy Money, au sio? Wote tulikuwepo, mimi nilikuwepo, Wema Sepetu alikuwepo. Hapo kina miradi yao, watu kibao. Lakini uweze amini Wema Sepetu nilivyokutana naye, nimemkumbatia yani fresh kabisa, unajua licha yale maneno maneno, si mimi nishaongea kwenye mitandao lakini kaniona hajakunja, afu watu wamemuuliza pale bana, yule kijana aliyosema atakupa mimba bana yupo hapa nini na nini la kumwambia bana, unajua acha tu na fly, lakini akusema sio usifanye nini, usinichafulie jina, sio usifanye nini, hapana. Sasa mimi nimekaa pale kwenye birthday ya Gigi imeisha mpaka muda wa kuondoka, anaondoka anataka kupanda kwenye gari, nikamwambia Wema, naomba nikuage. Yuko na team tu kibao. Wezi amini zile timu amesogea pembeni, mimi nimemkumbatia. Ameniaga, yani nimemkumbatia, kafungua gari kaondoka, bye bye kaondoka. Unajua?
Kwa mwanangu, hivyo vitu vyote mwanangu vinanipa moyo kuona kwamba Wema hata wanaomsema vibaya wamjui. Unajua mtu anayekuchukia hakujui vizuri. Na unajua ni anasikia tu zile stori za nje, lakini angekujua kiundani kabisa, hata Wema Sepetu wanaomsema vibaya, laiti angepata hata nafasi ambayo mimi nimeipata. Unajua hata ile ya kusave namba yao kuwasiliana naye kumjua Wema Sepetu vizuri. Siko naye ile karibu kwamba leo hivi na hivi na hivi, lakini nimepata bahati ya kumjua kwa sababu kuangalia mawasiliano yake, anajibuje. Yani sio kwamba ajifanyi, yani kuna mastaa ambao ni cheap sana, yani wako chini sana, ukimcheka na vimba vibaya mno, lakini nashangaa Wema mbona hayuko hivyo. Kwa hicho kitu kinazidi kufanya kwamba upendo uzidi kukua. Afu kumpenda star sio kesi. Leo hii akitokea si mimi nimekuwa mtu mkubwa Manyota, akatokea mwanamke mtaani anasema ananipenda, sio kesi kunipenda. Yani ni kitu kizuri kwa sababu asingeniona labda kwamba bana ananipenda kwa sababu ameniona kwenye TV, kwa sababu mimi ni star. Sasa asingeniona ananipendaje? Unaweza kumpenda, unaweza kupenda kitu ambacho ukijui? Haiwezekani. Kwa hiyo hata Wema nampenda kwa sababu nilimuona, naendelea kumuona. Kwa hiyo Wema Sepetu nampenda, nampenda, nampenda sana sana. Whozu asinichukie, au sio? Kwa sababu Whozu mimi nimeanza kumpenda Wema kabla yako. Unajua mimi nimeanza kumpenda Wema kabla yako. Na Whozu ukitaka uamini hili swala, ingia YouTube andika Manyota Wema, utaona miaka 4 nyuma mimi namzungumzia Wema, nazungumzia uzuri wa Wema. Miaka 4 na hiyo kumpenda, hiyo kufanya ngoma sasa ni baada ya kuwa tayari nimeshamkubali, yani kwamba kuna miaka mingine nyuma huko, au sio? Ya kwamba namkubali tu Wema. Sasa ile ya kusema nachukua hatua, nachukua hela, unajua kwa uwezo wetu kitaani kuchukua 300,000 kwenda kufanya ngoma,
Sio mchezo.
unajua kuchukua 300,000 kwenda kufanya nyimbo. Alafu wakati huo mimi nilikuwa nauza maji Tegeta Nyuki stendi. Wanangu wa Tegeta Nyuki pale wanajua.
Wanakuelewa.
Wanaelewa vizuri Manyota nimetokea wapi, unajua? Ndio maana wanangu huwa siwasahau. Unajua? Nilikuwa nauza maji Nyuki pale na unga unga, nimetafuta 300,000. Nimeenda kurekodi Aisam. Kuna producer wa Zemafik huyu jamaa anaitwa Aisam. Unajua wewe mshikaji mwanangu sana mkubali vibaya mno. Akaona hivyo mpa idea akawa mdogo wangu umewaza nini? Kwa sababu unajua nyimbo ya kumwimbia mtu sio kwamba ni nyimbo ambayo utaitegemea kimalengo, au sio? Wewe vipi? Nikamwambia blaza, mimi nimeamua tu, roho yangu imetaka nifanye hicho kitu. Blaza kani bless akafanya ngoma vizuri kabisa, ngoma kali kabisa, unajua. Haikuishia hapo, nikaona hii audio itakuwa haifai. Ngoja ni shoot mpaka video. Unajua? Video nikakutana kuna blaza wangu ndugu yake na ya Mungu hapo. Kanifanyia mpango bana, kanishuti video ile, kama ilikuwa video sikumbuki nilimlipa shilingi ngapi, lakini sio hela nyingi sana. Unajua, kachapisha picha za Wema Sepetu Kariakoo, nilitumia kama picha kuchapisha kama 120,000 kuchapisha picha zake, unajua, zikabandika bandika ghetto nini, ghetto maisha magumu, nikamwimbia Wema Sepetu ile ngoma nikapandisha, unajua. Changamoto ikaja kwamba nikaenda Times FM kuipeleka sasa ile nyimbo ya Wema niitambulishe. Kuna jamaa simsemi vibaya, ameshatangulia mbele za haki. Alikuwa ni DJ pale Times FM. Huyo jamaa White White hivi alikuwa DJ, ukitaka kupe nyimbo lazima yeye aisikilize ndio ipite. Unajua? Alizie kwamba ngoma ndio ipite. Akasikiliza ngoma. Sasa kaniambia mwanangu, sasa mbona umemwimbia mtu, kwa nini usingechukua tu hii nyimbo kampelekea tu Wema?
Jamaa ndo akwambia.
Kwa nini usichukue tu hii nyimbo audio na video yako, mtafute tu Wema kampe? Kwa sababu kituletea huku sisi natusaidia nini, wewe umemwimbia Wema? Kaambia kwani kuna ubaya gani? Kuna mimi nimefikisha tu ujumbe kwamba nampenda Wema, kuna moja mbili, lakini nyimbo tu kama nyimbo zingine, unajua. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba angesikia Wema labda kupitia media angefurahi sana. Kwa baada ya pale mwanangu ile kitu, baada ya pale mwanangu ile kitu ilinikata vibe kabisa. Kusema sasa huyo kaniambia kwamba hii ngoma, uweze amini, kutoka pale tena ile nyimbo sikuchukua tena kupeleka media yoyote, kwa sababu ile ilikuwa ishanivunja moyo, unajua. Kwa nikaona sasa ujumbe kupitia muziki naona inakuwa ngumu, basi inabidi nijitoe tu mwenyewe kafara, unajua. Siku sasa mwanangu alikuwa na happy birthday pale Element Masaki, nikampigia simu Agrey. Agrey, mambo vipi? Safi bana, Wema na happy birthday pale. Happy birthday inaanza saa ngapi? Happy birthday pale inaanza mapema tu saa 2 tu, au sio? Poa poa. Bana, weze amini, nimetoka nimefika Masaki saa 1.
Unajua saa usiku happy birthday Wema salifanya usiku. Huwa nimekaa pale mpaka saa 2, saa 3 nikampigia Agrey tena, Agrey bana, mbona bado hamjafika? Ah, we vipi bana, wala asubuhi nishakwambia 1 2 3, unajua. Nimekaa pale kuanzia saa 1 mwanangu mpaka saa 7 ndo naona kina Aunty Ezekiel ndo anaingia, ndo anaingia, unajua? Alafu mabodyguard kibao. Sasa nilikuwa na mwanangu anaitwa Boy, tukawaza. Ama bodyguard hawa na Element pale palivyo kumsogelea Wema itakuwa kipengele. Fanye nini? Kuna picha ambazo kwa tumezibeba kama zawadi. Tukatafuta kuna Big G fulani hivi, unajua? Kabidi ile picha niichonge wote wawili na mshikaji wangu. Kabandika mbele hapa, au sio? Tuliplani kabisa nitakapobandika picha hapa mbele yangu ya Wema, Wema atakapotokea tu, sisi na tulikuwa tuwe nyuma yake au karibu yake. Kwa hiyo wale bodyguard wake hata kitakutuzuia. Atakapoona picha ya Wema tu lazima atajua timu Wema. Lakini before ya kwenda kule nilienda kwa Mwamposa kwa sababu nilivyosikia basi nilianza kuisikia mapema. Kwa nikachukua mafuta kanuia bana, nikifika pale hata nimsogelee, unajua eh. Kwa hiyo mafuta bana, mimi siamini mafuta akafanya kazi kwa sababu bodyguard wale kwa kusogea sio mchezo, lakini mimi akaona kama timu Wema. Mwanangu yule pale yeye akupaka mafuta, lakini nadhani alipitia upepo wangu kwa sababu tulikuwa pamoja.
Bwana Wema ulimpelekea ngoma yako hii mpya?
Ile ngoma sasa baada ya kufika sasa pale Element, ile nyimbo yake sasa ambayo mimi nimemwimbia, nikawa nahitaji aisikilize. Nikamwambia bana, kuna clip imekuonesha pale nilikuwa namnongoneza. Nikamwambia bana, na zawadi yako na nyimbo yako na nyimbo ambayo nimekuimbia wewe. Akasema hey, kafurahi, hebu mpe DJ. So unajua mpelekee DJ. Ah, mwanangu nikamfuata DJ yule DJ sikumbuka alikuwa ni DJ gani, mwanangu akanikazia. Akaambia hapa tu request nyimbo. Nikamwambia hapana, kuna nyimbo ambayo nimemwimbia Wema. Akaambia haiwezekani. Hapa DJ napiga tu nyimbo ambazo nataka mimi. Kaambia brother sikiliza, au sio? Mimi nikupe shilingi ngapi? Mimi kuna nyimbo nimemwimbia Wema nataka tu aisikie na yeye anataka aisikie. Hivi unanielewa? Akamuita bouncer wake. Oh, mimi sitaki fujo hapa. Ah, nikarudi. Nikamrudia tena Wema bana, amekataa yule. Akaniambia ongea na dada yako, kuna dada yake na Wema. Nikamfuata tena yule sister. Nikamwambia bana sister, kuna nyimbo ambayo nimemwimbia Wema kama zawadi yenye birthday yake. Anaomba isikilize, lakini DJ pale amenikazia, unajua? Wema dadake na Wema kaenda tena kwa DJ na mimi niko nyuma. Bana kanyimbo hiyo unajua? Ah, jamaa akana ajibu, unajua sasa, unajua watu wakubwa wapendi dharau. Kwa sister yule akamwambia achana naye bana, mshamba huyu. So unajua? Ah, iliniuma sana, uweze amini furaha yangu pale ikawa imeishia tena pale, unajua?
Hakuichukua nyimbo.
Nyimbo DJ alikaza mwanangu. Yaani simkumbuki ni DJ gani, hata sitamaniki kumkumbuka kwa sababu nikimkumbuka nitamchukia sana. Bora hata nisimkumbuke tu, unajua? Kwa ile lolo iliniuma sana mwanangu Wema pale nyimbo hakuweza kusikiliza.
Lakini pia hujachukua reaction ya kumpa hiyo nyimbo Wema.
Kwa pale unajua mtu happy birthday yake, afu mtu mkubwa kama yule kumpa nyimbo pale unajua inakuwa ni kipengele, unajua? Ya, kwa baada ya pale sikuweza kumpa nyimbo, unajua? Lakini najua nyimbo atakuwa shasikiliza kwa sababu kuna timu Wema ambayo Wema mwenyewe alikuwepo, ile nyimbo Petimani waliiposti, unajua? Kwa kuna timu Wema ambao walikuwa wanashare vipande ambavyo niliunganisha klipu za Wema inaonekana na ile nyimbo namzungumzia Wema, vipande vipande vile. Sasa kuna timu Wema wengine anaona huyu atakuwa anatafuta kiki tu, unajua, akawa anapuuzia. Ya, kwa baada hapo kwamba kumbe kupitia muziki niachane nao niingie mwenyewe front sasa kwamba mimi nakupenda moja mbili, so asikilize nyimbo.
Manyota ni msanii anayependa kuchill sana na watu na washikaji wa aina gani?
Manyota ni mtu ambaye anapenda kuchili na watu wote ambao sio wanafiki, yani wana real. Kwamba Manyota umezingua 1 2 3, hatuendi hivi tunaenda hivi. So Manyota ametoka, Manyota mieusho bana, Manyota sijui na nini na nini na nini, sipendi wana wa hivyo. Mimi nampenda sana mtu anayeniambia ukweli. Mimi napenda sana ukweli. Unajua? Napenda sana ukweli yani. Kwa mimi napenda wana wa hivyo. Yaani mwana yoyote. Alafu mimi zamani marafiki zangu walikuwa ni watu wazima wazima. Watu wakaga nashangaa mtoto mdogo vipi lakini anakaa na watu wazima wazima, unajua? Ya, kwa kuna busara fulani hivi ambazo nilizibeba. Kwa kuna mtu anaweza kaangalia muonekano wangu rasta, unajua kishaonekana rasta unaonekana mieusho. Kwamba rasta lazima una kula ganja, lakini huwezi amini mimi sija hata kugusa fegi, sija kugusa wala pombe sijawahi. Unajua naona tu kwa watu. Kwa kuna busara fulani hivi unazichukua, mtu anaweza akachukulia poa, lakini akikaa na mimi sasa tukianza kuongea kitu anakwambia kabisa mimi nilivyokuwa nakuona sikuzania kama ungeweza kuongea point kama hizi, unajua.
Kwa mtu sikijaji kitabu kwa picha ya nje, unajua, lakini kifunue kitabu kisome ndo unaweza ukajaji sasa kwamba hiki kitabu kinafundisha, kinahuzunisha au kinafanya nini. Kwa sijaji tu juu juu. Yeah.
Unakuwaga ni mtu wa aina gani pale washikaji wapo show love kama kina Chris Jux, ngoma umeiachia tu afu wauni wameenda kuruka nayo.
E bana, kwanza nashukuru sana sana na yani sijui nini, sina cha kuwalipa ndugu zangu, marafiki zangu wote wa TikTok. Unajua kwanza wale waliojirekodi TikTok, sio kwamba wamejirekodi kwamba walikuwa wanajua Manyota ni yupi, unajua kwamba nimewalipa, sijamlipa mtu yoyote. Ukiangalia kama Chris Jux, au sio? Ni mtu mkubwa, Alieta, kuna dema anaitwa Nuina, au sio? Ni watu ambao wana akaunti kubwa, unajua mpaka anafanya challenge nyimbo yako ni ame appreciate, unajua. Alieta alifanya na wake, watu wakaipenda, unajua ukiingia kwenye comment zake unaona kabisa kwamba watu wanaulizia ngoma hii anaitwa nani, anaitwa nani, naomba nijue jina la nyimbo, unajua. Hapo unaona nimefanya kitu kizuri. Kwa hiyo unajua unaweza kufanya kitu kizuri lakini kisipopewa support kisionekane uzuri wake. Kwa hiyo hawa TikTok, Alieta, Chris Jux, Noina, Mu, unajua. Kwa kuna wana wengi sana, nawashukuru wana wengi sana ambao wamesupport, unajua. Kwa nikaona ile MOLOVE-MANYOTA TikTok kulikuwa na watu kidogo, watu wachache sana, unajua kama si 200. Kwa baada hapo kaona wanapanda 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 mpaka clip 40,000 nyimbo yako unajisikia vizuri, si unajua? Ya, kwa nawashukuru sana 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 sana. Niliona pia Ben Pol na mdada fulani wajirekodi pia na wake, unajua? Kwa ni kitu kikubwa, unajua mtu kama yule kufanya challenge, hata kama yeye ndo aimbe, lakini kuna mdada anajirekodi yuko naye na kukubali kwamba challenge ya nyimbo nyingine wakati na yeye ni msanii alafu mkubwa, ni appreciate kubwa sana, unajua. Ya, kwa nashukuru sana kwa watu wote ambao wamenisupport. Ya.
Kazi yetu shapeleka kwenye media yote mpaka sasa hivi.
Ya, kuna media mbalimbali inachezwa. Media nyingi tu inachezwa.
Wewe ndio umepeleka au wameifuata wenyewe?
Bana, nachoshukuru, unajua media walivyo. Wewe ukifanya kitu kikali, kuna ile kwamba atakuja. Unajua? Kuona wewe ukivimba sasa kwamba watacheza. Kwa sababu vitu vizuri viko vingi, sio kwamba wewe tu ndio umefanya kitu kizuri, kuna watu wengine pia wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo wanaweza kukupotezea tu. Kwa lazima ufike sasa bana, Manyota anawake ndo mimi. Ili wasipate shida tena, iko vipi iko vipi. Unajua mtu ana mambo mengi, anze tena huyu tunampataje, tunampataje, unajua? Bora mtu na kuna jina labda Jay Melody. Ngoma ya Jay Melody. Oh, Jay Melody, nasikia goma lako bwana, tunakuhitaji kwenye kipindi. Si unajua? Lakini wewe umesikia na wake Manyota umjui. Hujui hata connection unampataje Manyota. Hata ukicheki labda Insta wapi uoni nani za uoni hata namba, labda umen DM nini na nini, uoni chochote, unajua? Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa sana. Kwa sikupele ni siku nilitamani, kuna wana natamani kwamba bana usipeleke ngoma inaenda sana, watakunani watakutafuta kwa sababu ilikuwa inachezwa media za Kenya. Kwa kuwa inachezwa Kenya watakutafuta, unajua? Lakini alionifungulia na wake kabisa ni DJ Nico Track wa ITV, unajua? Nilikutana naye kuna sehemu kulikuwa na happy birthday nikaimba ile nyimbo Montana, kulikuwa na happy birthday ya marafiki zangu, unajua? Nilivyoimba ile nyimbo DJ Nico Track alikuwepo na Dully Sykes, wakasikia ile ngoma. Unajua kuna jamaa anaitwa Mjukuu wa Chemba na yeye ni msanii. Akaniita akamwambia Nico Track na Dully Sykes, hiyo ngoma mnayosikia aliokuwa naimba ni huyu hapa dogo. Oh, akapagawa pale. Namshukuru sana mjukuu wa Chemba alinikutanisha na Dully Sykes. Dully Sykes, nipe namba yako mdogo wangu. Nico Track, nipe namba yako mdogo, nitumie, wote nikawatumia ngoma. Baada ya hapo nashangaa Nico Track akaniita, njoo fanye interview Radio 1. Kwanza Radio 1 kesho yake tu kana chezwa vibaya mno mpaka ikachukua namba 1. Yaani unasikia na wake namba 1, afu Harmonize sijui nyimbo gani namba 3. Diamond namba ngapi? Unajua Manyota na wake namba 1, unajua? Kwa hiyo nimefanya The Base, unajua, fanya TV Kumekucha Kishindo, unajua? Radio 1 nimefanya, Capital Radio nimefanya, na kote nyimbo yangu ilifika namba 1. Kwa nashukuru sana pia naona EFM wanaicheza video yangu, unajua, audio pia naisikia, unajua. Channel 10 Magic FM naona wanaicheza na wake, unajua. Kwa nafurahi sana, naomba jamani support, mzidi kutusupport, unajua. Tunafanya muziki mzuri, mzidi kutusupport. Management, kama kuna mtu anaona kwamba Manyota anafanya kitu kizuri anahitaji kumsupport, unajua, Unaweza kuniDM popote tu kama ni TikTok. TikTok ni ngumu kidogo, lakini Insta official Manyota na DM pale, unajua tunafanya kazi.
Bwana, washikaji wa aina gani ambao yaani sasa sijui niliwekaje? Maana kuna washikaji ambao wanapenda sana kucomment vitu vya kimiausho miausho sana katika peji za watu.
Yeah.
Kama usha kukutana nao, huwaga unajibu comment hizo ngumu, mimi nataga ngumu.
Bana, kwanza hizo ukitaka zisikuumize kichwa wewe usijibu. Unajua kwa sababu wewe mwanangu, naamini kuna mtu anakwambia Mungu hayupo na anapumua ajui hiyo pumzi kaitoa wapi. Lakini nakwambia hakuna Mungu, sio nini na nini na nini. Wapo wana wa hivyo, au sio? Kuna wana alimkataa Yesu, piga misumari mingi sana, au sio? Kwa nini sasa wewe wasikupinge? Wewe ni nani? Au sio? Kwa kupingwa kupo. Yaani kuna mtu anakupinga, anajua unajua kabisa, lakini anasema wewe hujui. Na anajua kabisa mwana ni hatari, kaa pembeni kimwamu. Manyota ngoma yake kala, ngoma yako ya kawaida tu, ngoma mbona kawaida tu, unajua?
Kama mwenyewe
Kika mwenyewe hivi unakuta mwana anasikiliza ngoma hiyo, kuna mwana asha kuniambia ngoma hiyo ngoma da. Kwani usingefanya singeli kabisa, unajua hivi haiwezi kwenda, unajua? Lakini unakuta kwenye gari yake mwana anasikiliza, baadaye ndo anakuja kuniambia da, ile ngoma mwangu nilikurupuka kukwambia ngoma kumbe kali vile, unajua? Ameshaona TikTok huko anajirekodi nini na nini, unajua? Kwa wana kupinga wapo, hawakosekani, lakini kuna wale wana ambao wanakatisha tamaa. Yaani kuna wale wana wanapinga mpaka kitu kizuri. Lakini kuna yule mwana ambaye kukupinga kwake ni kwamba uwezo wako ni mkubwa, lakini umefanya kitu cha kawaida. Au ndo wana ambao mimi nawapenda. Manyota da, kweli kwa uwezo wako umefanya kazi, lakini hii kazi haina kiwango cha wanawake. Unajua eh? Umeshafanya wanawake imekuwa kali. Kwa jaribu kufanya ngoma ambayo ni kubwa zaidi ya hii. Watu wakisikia waone kabisa huyu nani? Manyota. Kwa mimi napenda watu wa design hiyo, lakini kuna watu ambao wao ni positive tu, yani kwamba wewe hujui tu, yani wewe yani hamna kitu tu. Wa kuimba wewe bana, wewe unajua walikuwa wangapi? Alafu kuna watu wanakuaminisha kwamba mimi nishaimba sana. Unajua kuna wasanii ambao walishaimbaga afu akakata tamaa. Ujue muziki una wivu. Mpaka unavyoona hapa mimi sijaoa. Sijaoa sio kwamba sitamani kuoa. Bi mkubwa mwenyewe anasumbua. Bana mjukuu si nataka mjukuu mapema, si nini mke mapema. Lakini nawaza, je, nitapata mwanamke ambaye ataendana na ndoto zangu, ambaye atasupport kipaji, kwa sababu nishapoteza muda sana. Kwa hiyo siwezi na ukata mti unakaribia kuanguka afu niache huo mti nianze niende tena kukata mti mwingine. Hiyo ni ngumu. Unajua? Ya kwa yani tunakutana na vitu kibao, yani design kama hizo.
unawashauri nini vijana ambao wana vipaji lakini wanaogopa, wanashindwa kuvionyesha? Yaani wanaogopa.
Kwanza nachoambia usikate tamaa, alafu usiogope. Unajua uoga wako ndio maskini wako. Unajua? Yani kwamba jiamini, mimi naweza. Unajua, afu usiogope kushindwa. Unajua? Kwa mpaka hapo naona tumefikia, tushakutana na watu wengi sana yani da. Kuna siku kuna story moja labda mtazamaji ambaye anaimba akisikiliza hii kidogo naweza kampa kitu. Kitu. Mimi nilikuwa kwa bosi wangu anaitwa Goma Musa Lumo mwanzo kwa lebo fulani hivi, unajua? Menda pale nimefanya ngoma ambayo mimi naona bonge la ngoma. Unajua? Nenda kumsikilizisha. Msikiliza ananiambia sasa ndo uchafu gani unanisikiliza? Nyimbo hii?
So we've got a lot of our staff families and people
Yaani umekaa kabisa studio siku nzima nini afu ndo nyimbo hii?
And then we have our non-playing players.
Weze amini mwanangu, ile ikaniumiza, nikaona mimi muziki wa nini sasa? Ngoja niachane na mambo ya muziki, unajua? Lakini baadaye nikakaa nikaona hichi kitu bana, sio kweli, mimi sitaki kukata tamaa. Lakini mpaka yeye mwenyewe alikuja kusikia na waka ananipigia simu. Anambia kijana wangu umekuwa na kutumia soda. Unajua? Lakini nilivyokumbuka kwamba ile maneno yake mimi sikuchukulia kama ni ya, yani nilichukulia kama haya, sikuchukulia kama kunivunja moyo. Nilichukulia kwamba huyu brother sana naona mimi sijui. Mimi nitafanya mazoezi, nitakuja kufanya kitu, huyu atakuja kunitafuta. Unajua eh? Kwa ile kitu ile nilikuwa na hasira. Sikufuta namba yake kwa sababu mwanzoni mimi nilifuta kabisa namba yake. Afu nikaja nikaitafuta kwa wanangu. Bana, naomba nitumie namba ya bosi na bosi Goma Musa. Na wanangu nilikuwa nao lebo hiyo ilivunjikaga, wakanitumia namba yake. Kwa nikawa namcheki tu namcheki. Anaona jinsi gani napambana, naweka status, naweka nini na nini, vitu ambavyo napiga hatua. Kwa hiyo mwenyewe mpaka sasa hivi ana appreciate. Unajua eh? Yeye ana appreciate mdogo wangu, vipi ukitaka kushuti we chochote we niambie, tasupport we. Mambo ya muziki ashaachana nao, lakini nikimwambia naweza nikampigia simu, bana bosi, mimi niko studio, mimi sielewi bana. Hamna umeme, hamna nini, ana support, unajua ameshaona. Na wanasema kabisa mwanzoni ningejua Kama uko hivyo, mimi zile hela ambazo niliwekeza kwa mtu fulani ningewekeza kwako. Sasa anasema kwa sababu kuna msanii ambaye yeye ndo alikuwa anamuamini, aliwekeza. Unajua, lakini hakufanya chochote, alikula hasara. Lakini anaona kwamba yule ambaye hakuwekeza chochote ndo ambaye anapiga hatua. Unajua? Ya kwa mwanangu, kama unaimba una kipaji, usikate tamaa, usikubali mtu akwambie hujui. Au si hao tunaona wana mafanikio kina Monde ashapigwa makopo. Wewe unaenda kwenye show upigwe hata makopo sasa hivi unajua mtu anaimba tu anaambiwa hujui upigwe hata makopo, lakini watu wamepigwa makopo, unajua hujui lolote. Mtu anaenda kwenye show anatumiwa timu ya watu ambao wanaenda kumzomea, akati tamaa. Wewe kwa nini ukate tamaa? Kipaji chako, yani Mungu mpaka anaweka kitu ndani yako ndo mafanikio yako. Kwa mimi naamini mziki ndo pesa yangu, mziki ndo mafanikio yangu, mziki ndo kila kitu kwangu, mziki ndo utaniheshimisha. Ya mziki ndo utafanya mamangu aishi maisha ambayo ni mazuri, mziki ndo utafanya familia yangu, mziki ndo utafanya baadaye hata mimi nishapotea duniani uache alama kwamba huyu ni Manyota, ashafanya 1 2 3, kama unavyoona Kanumba, mpaka kesho tutamkumbuka kwamba Kanumba alifanya 1 2 3. Ya kwa wanangu, msikate tamaa, tuzidi kupambana, mafanikio yapo.
Tukikuhitaji Manyota kupitia social media tunakupataje mwanangu? Watu waje kushow love kwako.
Bana, mimi na Insta natumia official Manyota. Official yote ukiandika official Manyota ya Kiswahili, official Manyota ya Kizungu nanipata, lakini mitandao mingine yote natumia More Love Manyota.
More love Manyota.
More Love Manyota.
Waambie washikaji ambao wanatazama sasa hivi kupitia Street Upcoming kwamba una ngoma mpya ambayo umeweza kuiachia.
Bana, mimi na ngoma mpya afu sio moja. Afu kesho tena naachia ngoma nyingine, unajua. Na ngoma inaitwa Wanawake ambayo ngoma mpya nafanya vizuri, na ngoma inaitwa Wasasa, na ngoma inaitwa Yanauma. Kwa ziko ngoma kibao tu. Kwa ukiingia kwenye YouTube channel yangu More Love Manyota, usisahau kusubscribe, kushare na wana, unajua nizidi kufika mbali. Lakini pia mwanangu, ukiona kwamba unaweza ukanipa show mkoani kwako, mtaani kwako, unajua tunaishi tuwe ni cheki More Love Manyota popote, show yote, happy birthday iwe ni nini, tunakuja tunatisha tu, unajua Yeah.
Asante kwa time yako.
Bana, nashukuru sana sana.
Bwana wewe anaitwa More Love Manyota bwana, unyama ni mwingi kupitia Street Upcoming hapa sina la ziada bwana, naweza kukuacha na burudani fupi ambayo ameweza kuimba mwenyewe bwana More Love Manyota. Mimi naitwa Nodo Mills, yani NODOMILLS. Unyama unakuwa ni mwingi pale ambapo unapokuwa usha subscribe, uka like na uka comment pia kupitia CMB Bright TV. Mimi sina la ziada na kuacha na kibao iko hapo kutoka kwa More Love Manyota. Hala cha
Streets upcoming. Yeah, man.
unyama ni mwingi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.